69 Media.
Exclusive updates.
As we proceed to give you what you need, tupo na producer KARALEE mwenyewe Meshaini, au sio?
Yo, yo, what's up? Yeah, I doing nigga. Kama kawa mwana. Kawaida.
Fresh eh?
Fresh inakuwaje?
Eh bwana, umekuja kwenye birthday ya Ada pamoja na launch ya audio yake mpya kabisa. Uona mfahamu vipi Ada?
Ada is my young brother from another mother but the same stomach.
Okay.
Yeah, pia vile vile namjua mdogo wangu kwa hizi harakati ambazo tunazozifanya pia ya much respect to ya
Yeah. Moja kati ya maproducers ambao washafanya ngoma kali, niseme hivyo, ngoma kali ushazifanya. Kwa mtu ambaye hakufahamu KARALEE ni producer wa aina gani na amefanya ngoma gani, hebu taja ngoma ambazo amezifanya watu kwanza wakufahamu.
Buguruni ya Mila, mefanya Busara za Mapenzi, Spinsi, mefanya Mario, Aslay, mefanya Platinado, Dully Sykes, so many things, nimefanya Moyo Moyo ya Kim 5, ngoma nyingi tu nimefanya, nyingi tu.
Yeah. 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 Okay.
Yeah.
Wewe kama producer sasa hivi kuna wimbi la wasanii kuimba mapiano. Unaona mapiano ina afya kwa wasanii ambao wanafanya muziki wa mapiano kwa bongo hapa kibongo bongo, yani badala ya kufanya muziki wa bongo flavor wanafanya mapiano.
Kila mziki una afya. Yaani kila mziki una afya.
Okay.
Siwezi kukataa kitu kwa sababu mimi nafanya mziki wa aina zote.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kukataa.
Yeah.
Mtu inategemea unajua nani raia.
Okay.
Raia wenyewe wanavyopokea mziki na ndipo hivyo hivyo. Kwa hiyo amapiano bado itaenda kuwepo na ndio maana kila siku unasikia.
Yeah.
Unawasikia kina Chino, unasikia kina Jaiva, unasikia kina Mario. Kwa hiyo mziki bado unatamba huo.
Okay.
Sio kwamba lazima mpaka turudi nyumbani, lakini mziki huu ambao wa amapiano upo na kwetu Bongo Flava zipo ambao unawasikia kina Jay Melody. Na kupenda we ni Bongo Flava.
Yeah.
Na piano zipo hao hivi. Kwa hiyo kila mziki una nafasi yake, nategemea mashabiki wenyewe.
Okay.
Yeah.
Okay, wewe kwako binafsi, kwa mfano mtu anakuja kufanya kazi na wewe studioni kwako alafu kagundua ujamaa kipaji hana, utamwambia au unafanya biashara naye tu mambo yaende?
Ah, so kweli.
Eh?
So kweli. Mtu hauna kipaji hivi inakuwaje unamwambia bwanangu tufanye kazi? So kweli.
Eh.
Kwanza la kwanza naharibu soko langu.
Okay.
Yaani siwezi nikakubali, lazima nimfahamishe aende akajipange, la nimrudishie hela yake aende akaangalie vitu vingine. Sawa, siwezi kuchukua hela ya mtu ambaye hawezi kufika katika kile kiwango ambacho kinachotakiwa. Yaani ipo hivyo kwangu mimi upande wangu. Sijui kwa wengine lakini.
Okay, wasanii ambao ushawahi kufanya nao kazi walishai ku look back kuangalia nyuma kwamba KARALEE aliwahi kunifanya kazi fulani, ngoja nimuonyeshe thamani yake bwana bro, hiki hapa kiasi fulani bwana, kunywa maji fulani nini vitu kama hivyo.
That's why I'm here.
Okay.
Hamna mtu ambaye alipoteza busara zake kwangu mimi.
Yeah.
Ya, kila mmoja anaheshimu kwa kile ninachokifanya na bado tupo mpaka kesho.
Okay. Yeah.
Yeah.
Msanii mmoja ambao unamkubali sana kwenye hii hapa generation ya muziki.
Mdogo wangu Alikiba.
Ah. Yeah.
Yo.
Yeah.
Yep.
Umetisha sana bro, umetisha sana. Okay, have a good time leo siku wa Ada, akaenjoy sana bro.
Nice to meet you, bro.
Okay, thank you so much.
Oh boy, I don't know.
69 Media.
Exclusive updates.